Amiri Jeshi Mkuu, kitendo kinachofuata, komando hawa wataonyesha namna wanavyoweza kupambana na adui mwenye silaha kama panga. Komando amejifunza kupambana na adui, hata akipigwa panga hawezi kuumia. Maonyesho haya usije ukajaribu nyumbani. Komando wao wamejifunza namna ya kupambana na lile panga lisiweze kumdhuru. Ukijaribu nyumbani utaumia na usinilaumu. Kitendo kinachofuata, komando wataonyesha umahiri wao katika kupiga mateke ya aina mbalimbali. Wataonyesha teke moja ambalo lina kimo cha futi 12. Mateke haya sio maigizo. Teke hili likipigwa kwa adui ambao ni majeshi ya nchi zingine au magaidi, linaweza kumpumzisha adui kwa muda wa masaa yasiyopungua 72. Baada ya hapo anaweza kaanza kupata fahamu kwa umbali. Na kwa raia kabisa ambaye hajajifunza mapigano, akipigwa anawaishwa mochwari na sio ICU. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mafunzo haya komando wameyachukua kutoka nchi mbalimbali na kuyajumuisha kwa pamoja kuleta taswira ambayo imekuwa ya Kitanzania zaidi. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na waasa tuna kuwasisitiza, majaribio haya wanaweza komando peke yao. Mtu mwingine usijaribu, utaumia. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hapo ndio mwisho wa onesho la kareti. Baada ya hapo, komando wao wakishaondoka, utafuata zoezi la uokoaji wa VIP. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hapo ndio mwisho wa zoezi la kareti na judo. Baada ya hapa litafuata zoezi litakaloonyeshwa na komando wakishirikiana na jeshi la anga pamoja na polisi wa usalama wa raia. Zoezi litakalofanyika kusudi itakuwa ni kuonyesha jinsi wanavyoweza kupambana na ugaidi. Katika hali ya kawaida, kupambana na magaidi ni jukumu la polisi wa usalama wa raia, lakini pindi wanapokuwa wameshindwa au katika mazingira magumu, huomba msaada kutoka jeshi la ulinzi la wananchi, ambapo komando huletwa kwa ajili ya kupambana nao. Mbele yako kuna makontena. Makontena haya yanaashiria magorofa. Kwa hiyo komando hawa watafanya hili zoezi katika vikundi, mgawanyiko wa vikundi vinne. Kikundi cha kwanza kitakuwa ni rappelling, ambao wataingia kwa njia ya helikopta, watatoa kwa njia ya helikopta. Kundi la pili litaingia kwa njia ya magari. Kama unavyoona kule kwenye kontena, wale ni magaidi na yule waliyemshikilia ni kiongozi mashuhuri VIP. Wanaonyesha jinsi wanavyoweza kuchezea nchi kwa kutumia ugaidi wao, lakini komando Wanaweza kupambana na ugaidi bila kushindwa. Kama unavyoona wanatelemka kwenye jengo ghorofa, na baada ya hapo kutakuwa na kikundi ambacho kitaingia kwa njia ya gari na wengine watapitia mifereji ya maji machafu. Komando hawaogopi maji machafu, wao kwenye mazingira magumu ndio sehemu yao ya kufanyia kazi. Komando hawajali hali. Wakati wa utekelezaji zoezi hili kutakuwa na snipers, yani wadunguaji wale wenye shabaha kali, ambao wao watabaki kwenye ndege kuhakikisha ulinzi imara kwa kikundi kinachotekeleza jukumu. Kama unavyoona hilo gari limekuja kwa ajili ya kuwaleta wale komando waliokuja kwa njia ya gari, na ukiangalia kule kusini utakuta kuna watu wanatokea kwenye mitaro ya maji machafu. Mitaro ya maji machafu ndimo wanamopita komando kwa ajili ya kusogelea eneo la adui. Komando hawa watavunja mlango kwa sababu magaidi baada ya kugundua kwamba wanashambuliwa na komando wameamua kujifungia ndani, lakini komando wana uwezo mkubwa sana wa kuvunja milango. Hapo watavunja mlango kwa kutumia nyundo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, komando wanapokuwa wanatembea wanakuwa na vifaa vingi sana, ikiwemo nyundo, vifaa mbalimbali. Kama ulivyoona walipopita hapa kukusalimia, walikuwa na begi ambalo uzito wake ni kilo 75. Mle kunakuwa na maji, chakula cha siku 3 na vifaa vingine vya kufanyia kazi. Komando wao huwa hawachoki, wao muda wote ni kazi tu. Wao hawajaajiriwa, wao wapo kwa ajili ya kutekeleza kazi tu, na wanaunga mkono tamko lako la hapa kazi tu. Hapo komando wameshatekeleza jukumu lao, wameshamtoa kiongozi mashuhuri, yani VIP, na VIP huyu atapakiliwa kwenye gari kama mnavyoona hapo. Mheshimiwa Rais, mbele yako usawa wa kontena utakuta kuna raia. Wale raia ni mchanganyiko wa magaidi na raia wema. Kwa hiyo raia hawa watachukuliwa na kupelekwa kwenye vyombo vya dola ambavyo ni polisi. Kama nilivyoeleza mwanzo, zoezi hili huwa ni jukumu la polisi, lakini huwa wanaomba msaada kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi ambalo huleta makomando, na makomando baada ya kutekeleza hili jukumu huwachukua mateka pamoja na wahalifu kwa ajili ya kuwakabidhi polisi, ambao polisi huendelea na upekuzi kuchambua nani ni nani katika hao walioletwa. Kwa hiyo wanapembua kuona kwamba nani ni gaidi na nani ni raia mwema. Kama unavyoona wengine wanakuwa wasumbufu kidogo, wakihisi kwamba wanaweza kufanikiwa kuchomoka mikononi mwa komando, kitu ambacho ni ndoto. Hiyo ni sawa na kujaribu sumu kwa ulimi. Mheshimiwa Rais, kama unavyoona mateka hawa ukalishwa chini wakati wanasubiri kukabidhiwa kwenye mamlaka za vyombo vya dola ambavyo wenyewe huendelea kwa ajili ya upekuzi wao. Mheshimiwa Rais, hapo ndio mwisho wa onyesho hili la makomando wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Ni onyesho la komando kama nilivyokuambia kwamba maadhimisho ya miaka 56 ya uhuru wa Tanzania bara ni ya tofauti na hii hatukushuhudia katika miaka mingine. Unaweza kuona namna ambavyo komando wanaweza kwenda kuokoa kiongozi yoyote na watu ambao wametekwa, tena wakishuka kupitia katika helikopta maalum kabisa. Komando wamefanya shughuli yao muda mchache kabisa, wamemaliza shughuli na hatimaye mambo mengine anaweza kuendelea kama kawaida.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya onyesho la komando, sasa ni muda wa onyesho la pikipiki kutoka Jeshi la Polisi.
Kikundi cha pikipiki kutoka Jeshi la Polisi, endelea.
Naam, na pia leo tutapata kuona namna ambavyo kikosi cha usalama barabarani kinavyofanya mambo yake. Komando amemaliza, wanaondoka, watakuja sasa wale wazee wa usalama barabarani. Wewe kama dereva basi utakuwa unajua shughuli yao kule barabarani. Watakuja na wenyewe kutuonyesha leo mambo ambayo huwa wanayafanya huko. Na mimi ni sehemu ya wanahabari, umeweza kuwaona pale.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ifuatalo sasa ni onyesho maalum la waendesha pikipiki za misafara ya viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa.
Sasa mapikipiki yale yapo tayari.
Onyesho hili limebuniwa na kuratibiwa makao makuu ya Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani,